Hadithi hii iliyopokewa na Nana Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia nyumbani. Dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawm. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja nyumbani, akaingia nyumbani siku moja. Faqala hal indakum shay, akasema muna chochote au kuna chochote? Tukasema, Nana Aisha anasema tukasema sisi tulioko nyumbani, la, hatuna chochote. Yaani Mtume aliingia nyumbani akauliza kuna chakula? Akaambiwa la, hakuna chakula. Qala, Mtume akasema fa inni idhan saim, basi mimi kwa ajili hiyo mimi nimefunga, au mimi nitafunga, au mimi nimefunga, mimi ni mwenye kufunga. Tayeb. Thumma atana yawman akhar, kisha akatujia tena siku nyingine Mtume, yani siku nyingine tena akaja nyumbani, sio siku hii anayotuelezea kwanza, siku nyingine akatujia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nyingine. Faqulna, tukasema sisi kumwambia Mtume, watu wa nyumbani, uhdiya lana haisun, tumeletewa hadia, tumeletewa zawadi, mkate. Na mkate wenyewe ni mkate ambao umechanganywa na tende na mafuta na maziwa, wanatengeneza sampuli fulani ya mkate. Walimpa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi leo tumeletewa zawadi, mkate. Faqala arinihi, Mtume akamwambia na Aisha, hebu nionyesheni au nionyeshe nione huo mkate. Falaqad asbahtu saiman, mimi nilikuwa nimeamka na saumu. Faakal, kisha akala Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonyeshwa mkate akala, akaula ule mkate. Rawahu Muslim. Tayeb.